Mr. MO9, I'm kill Mr. Copycat. Now Mr. Copycat, I think you better stop the rap. If Mr. Rap will down, I'm kill Mr.
Bwana East Africa, Africa na dunia nzima kwa ujumla, mambo vipi? Najua kabisa mtakuwa mko shwari, au sio? Mr. Kiru hapa, Be Delicious Ngela Ngela ndani ya micharazo time ya 98.4 Dodoma FM Radio. Niko na DJ Tony kama kawa, niko na jamaa wa micharazo kitaa anafahamika kama Benbet pia. Leo sasa surprise kubwa sana katika kideo chako pia. Niko na jamaa anafahamika kama M9 Money, Mr. Kirikou, Sembedona na zingine kibao zaidi, jamaa ambaye amekula kiapo cha kuitangaza Dodoma katika hali na mali pia, na tunaona pia harakati zake anazozifanya za kuweza kuhakikisha kwamba anatoboa na pia anaitobolesha pia mpaka Dodoma. So leo tuko naye ndani ya Micharazo Time pia kupitia Du TV utapata pia kusikia yale yote ambayo yanamhusu yeye katika maisha yake ya kawaida pia pamoja na maisha ya kisanii. Ngela Ngela, niko kwa ajili yako babu, na pishi lishaiva hili.
Chapa chapa go Central.
Na pishi Kirikou, Kirikou, okay.
Wewe beautiful, mzache mawe still beautiful.
Yeah.
Mapenzi yako wewe beautiful, tarudi nyumbani kumwona Kirikou.
Kirikou. Hey!
Nilikupenda wewe beautiful, mzache mawe still beautiful.
Yep. Za
Mapenzi yako wewe beautiful, mtarudi nyumbani kumwona Kirikou.
nitarudi Kirikou
Hisia za mapenzi zifike popote ulipo, umenilaza na kidalipo changu cha mchuzi, mapenzi mpaka koko riko, bafuni jiko na kwako rido, matamtam babe, punguza complain.
pale ho je ah
Hey, kila siku sembe sembe, majengo stand up, yo let's go.
ja
Usinifanye ATM card, wataka gari mangenyu kwenye yard, kula bata uwe na mchele, taka tuishi bongo kama mbele.
wataka ndio
Oh, muda mwingine sina fahamu, nikavamia watoto Dar es Salaam, wanakula bata daily day break zao wana kichang.
mbele wana wanachanga
Yeah, bora nyumbani ujenge kiban, kitandani utavyo.
banda
Yeah, ukajita mpenzi kumbe da na nami nilizama no kipimo, kumbe mapenzi ya kweli ufili.
ambao unaipata kupitia Dodoma FM Radio, lakini tukisema ulipia unaweza kalipia hata 100,000 hivi au na ushare huko, noma sana.
Yeah.
Sauti unaisikiliza iko live saizi, anafahamika kama Emo Moni kutoka Central Zone, tuko naye humu ndani.
Yes.
Mambo vipi mwana?
Inakuwaje mzazi naambia kama kawaida.
Shwari. Sisi tuko fresh sana pande za harakati huko ambako unazipigia.
Yes. Yeah, fresh kabisa, fresh kabisa. Yes, tumekuwa likizo fulani Dodoma, fresh, yeah.
Ziko poa eh? Yeah. Ni kwa ajili ya sikukuu ndio imekurudisha au kuna ambition ambazo unazifanya?
Na mwezi wa Ramadhani nini kufunga, si unajua?
Sure mwanangu.
Kuna bidi tunarudi kufunga home kwanza.
Karibu sana Dodoma FM Radio, jisikie upo nyumbani mwanangu.
Asante sana.
Bwana, tunamiliki ngoma mbili ambazo zimesumbua sana kutoka kwako, ambao ni Kirikou Sembedona, ambazo zimetikisa mpaka katika Bongo Top 10 ya 98.
Ndio.
Hongera sana kwa mzigo mzuri unaofanya.
Asante sana.
Lakini kama itoshi, tumekuwa tukizungumza sana kwa simu, so leo inabidi tuzungumze, tuweke maelezo yake sawa kabisa.
Ndio, ndio mara nyingi sana. Yes.
Mimi sikujua kwamba Kirikou alikuwa anazungumziwa mtoto eh?
Yes. Lakini Kirikou mwenyewe ni mtoto.
Ni mtoto.
Yeah.
Basi bwana eh. Mimi nikajua Kirikou ni mtoto mzuri yule ambaye ndio una hang naye wewe.
Yes. Hapa Kirikou ni mtoto. Lakini ndo sababu ya kukomaza mapenzi ya mtu fulani na mtu fulani. Unajua mtu akipata mtoto kwenye familia inakuwa ni kitu deep zaidi tofauti na mahusiano tu ya kawaida.
Yeah. Okay. Yeah.
Yes.
Kuna ngoma nyingi sana ulizitoa kipindi cha nyuma. Unahisi kwamba hii Kirikou ndio imekuja kufunika kila kitu, sasa Moni akabaki kama Moni.
Ndio. Hiyo kwa mashabiki ndo wanavyo. Nimefanya kazi nyingi, nimefanya Tuhesabu Masaa na Roma na Godzilla.
Sure.
Ilikuwa ni nyimbo nzuri, ilikuwa ni nyimbo kubwa Dodoma, au sio? Ilienda au vipi?
Kabisa.
Lakini pengine sijajua kwa sehemu zingine kwa respond ilivyokuwepo, kwa sababu sikupata bahati ya kuzunguka wakati ngoma ile inafanya vizuri katika radio za Dodoma na radio nyingine, au sio?
Yeah.
Nimefanya mfano Ngovu na Imara na Utachilambo. Ni nyimbo nzuri, ni nyimbo kubwa ambayo ilienda ikasogea na ilikuwa inajielezea maisha yangu binafsi.
Sana.
Watu wengine wakaniambia it's too personal, kwamba watu wanafikiri kwamba hawawezi kucope na ile nyimbo, umeelewa?
Yeah.
Lakini nyimbo ambayo pia ilipata ya time nzuri. So then baada ya Kirikou, lakini kabla hapo tuna nyimbo Pombe Kama Chai ambayo ilikuwa imeenda ishakuwa hit song saa mwaka 2012 mwishoni 2013.
Sana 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 sana.
Kwa hiyo nimeshafanya kazi nyingi nzuri zaidi, lakini nafikiri mwitikio mkubwa wa watu nafikiri kwenye Kirikou.
Umeanzia bana, mimi nikupatie pongezi zako. Nilikuwa mwezi wa 5 nilikuwa Iringa mwezi mzima ule pale, lakini nilichogundua ni kwamba ngoma ambazo zilihiti kipindi cha nyuma kwako, watu walikuwa hawajui nani mwimbaji.
Yeah. Yes.
Baada ya Kirikou, hii ngoma ni nani kuimba, kaimba, sikaimba yule, ndio huyu kwa.
Okay.
Yeah, lakini pia ukitaja Dodoma wanamtaja Moni tu kwa sasa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nakupatia hope uendelee kuitangaza Dodoma hivyo hivyo. Ngoma yako ya Kirikou inasogea sana mwanangu.
Asante sana. Asante sana.
Sembedona ikafuata, tulipiga story kwa njia ya simu na wewe ukasema kwamba Sembedona yani imepokelewa kwa haraka kwa nguvu sana na mashabiki kuliko hata Kirikou.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sembedona imekufikisha wapi?
Unajua ngoma inavyokuwa ina baada ya muda ndio unakuwa unaona sasa matunda yake yanafanyaje. Sasa kama hivi tuko kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani, nyimbo imetufikisha mbali zaidi, au sio? Tumeweza kufungua milango mingine ambayo sehemu pengine muziki wetu ulikuwa hauchezwi. Sehemu ambazo za burudani, labda watu ambao wanacheza muziki, unajua ngoma zilikuwa zimekaa ki hip hop zaidi ambazo zilikuwa pengine zilikuwa zinapata nafasi chache sana katika sehemu kama hizo. Kwa hiyo na nafasi zake ambayo imepata, au sio? Kama hivyo sasa Mungu amejalia tumepata video, tunaamini video itakuwa kubwa sana ambayo this weekend tunashukuru Mungu inaweza ikatoka.
Yeah.
Kwa hiyo vitu ni kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo kukufikisha ngoma, kueleza direct kwamba nini ninapata kutokana na nyimbo au muziki ninaofanya, yani nitakuwa labda naweza nikajaza makaratasi, lakini kuna vitu vingi ninavyovipata baada ya hizi nyimbo kutoka, umeelewa?
Yep.
Ambazo naamini ni kama njia target ambazo naweza nikazitumia ili kuweza kusogeza muziki mbele zaidi, au sio muziki wangu, au sio bwana, kundi na yes na Dodoma kanda ya kati kiujumla, yes.
Na baraka. Yeah. Tukatusua zaidi. Kolabo nyingi sana umeweza kuzifanya, ma chorus unanyoosha sana.
Yes.
Ni kipaji kingine cha pili ambacho kipo kwako katika ufanyaji wa chorus, Moni?
Ndio. Tuko na Slim Sal, au si tuko tunaweza kuandika chorus, lakini kipindi cha kati tunavyoanza kutoa nyimbo za mwanzo mwanzo tulikuwa tunaacha watu wafanye chorus ili angalau kuweza kupata ile chachu, kuongeza kitu kwenye nyimbo. So uwezo wa kufanya chorus tunao since way back, tumeshafanya za kina Kanja Wizo, kina Andre K, au sio bwana? Kuna chorus ambazo nimefanya hivi currently kama ya mchizi wangu anaitwa Jax, amefanya kwa Double Y, nafikiri bado nyimbo haijatoa.
Yeah, nimeona pia Adam Chomvu.
Yes, Adam Mchomvu ngoma, au sio?
Kidogo kimetoka lini leo?
Na ngoma ya nani, Coin Boy, au sio bwana?
Yeah.
Yes, ambayo yes video imetoka sasa, ambayo imeleta complaint kwa sababu director ambaye alikuwa amefanya ile video sawa, alitoa video bila kutuandika jina kwamba sisi tumefanya chorus au tumefanya nini, au sio?
Yeah, kweli nimeona ile.
Kwa hiyo na sisi tukaona sio kitu cha kunyamaza, au sio? Kwa sababu kama watu wamefanya hivyo, wameamua kufanyia, afu unaona bila sababu yoyote. Video ni kali, it's a nice video, lakini hawajatuandika, hawajatupa credit zetu, au sio?
Yeah.
Kwa sababu ingekuwa inatupa maana zaidi na sisi inatusogeza mbele zaidi, kwa sababu tunavyofanya kazi tunaamini itafika mbali ili na sisi tupate kitu.
Sure.
Ndio maana tunakofanya kwa moyo mmoja. Ukizingatia nimejituma sana, au sio?
So, ulimcheki labda director kuweza kuulizia?
Sababu nikawa naona haitasaidia hata nikimcheki video ishaenda YouTube worldwide na wameamua hivyo, wamekaa nao muda mrefu, lakini inaonekana hisi kama ni kama yani kama tu ni kama yeye pengine hajapenda mimi kushiriki kwenye ile kazi, au pengine hajapenda, anaona kama nijui labda, unajua zile.
Yeah, okay.
Kwa hiyo sasa nikaona dharau zake, na mimi nikimwangalia ni director anayechipukia, au sio? Ni director mdogo sana.
Yeah, kweli.
Mimi nimeanza kufanya muziki kabla yake yeye, pengine alikuwa yuko shule au vipi bwana. Nikaona ni kama dharau. So me I took my chances na nimemuelewesha, nimemchana, au sio? Kwa sababu nimeona tu ni kama roho mbaya fulani ambao wamefanya. Umeelewa?
Yeah.
Yes.
Bana sauti
Kujumlisha watu wengine wanalalamika pia kwamba kwenye video, mbona video imekuwa inaonekana move zako hazionekani sana.
sure, mimi nimeona kama location yako ipo.
Sasa lakini achilia mbali hivyo, lakini mambo kama hayo, lakini pia credit kuandika, kwa sababu utavyoandika Moni. Sawa, next time mtu atapoingia kwenye YouTube atavyoandika jina la Moni Centrozone itakuja na vitu vingine ambavyo mimi nimefanya, nimeshiriki.
Sure, huo ni ukweli, yeah.
Sawa, kujumlisha na shows na interview na kila kitu. Kwa hiyo unavyokuja unaandika jina na kazi nilianza kuifanya kabla yako wewe director kuja kushoot video, mimi nishakuwepo kwenye audio naifanya kuifanya nyimbo hiyo nzuri, hadi wewe umeweza kupenda kufanya nao video. Sawa, ngoma ilikuwa ni kwenye studio kwanza ndio tumeanza kutengeneza ngoma na Adam Mchomvu mwenyewe akiwepo. Sawa. Na nilikesha mimi kufanya ile chorus.
Da.
Pia niliondoka alfajiri kuwahi mimi video. Basi na kile kitu nilichoandika ni kitu cha ukweli kabisa, au vipi bwana? Kwa hiyo hivyo ni kawaida, au sio? Kama wameamua kufanya hivyo yeye mwenyewe kama director it's okay, lakini na mimi I took my chances, nimemchana, au sio?
Mwenye wimbo hujamcheki?
Kwa sababu nikaona mambo mengine, unajua kuna vitu ambavyo unaweza vika interfere afu maugomvi yakatokea, au sio? Studio wamereact, lakini so I'm sure kwamba mimi kitu yangu mimi nimetoa moyoni, au sio? Nilichotaka kuongea, yes, na kama mimi kazi nilifanya, na sio kama mimi kwa nategemea sana kazi kwamba collab au vipi vipi, kwa sababu mimi mwenyewe na kazi zangu nafanya ambazo naamini zitanifikisha mbali.
Yeah. Sure.
Yes.
Yote hii hapa ni kwamba ukitembelea pale katika Dodoma Online TV, ukisubscribe pale YouTube ni kwamba utaipata yote kama ilivyo. So mpango mzima pia hii hapa inaitwa Micharazo Time. Tuko na Pepsi kwa sasa, alafu inakuwa kiru sana. Bana Moni, tutaahidi kwamba Kirikou video itatoka na umeshasema kwamba inatoka, inaweza ikatoka wiki hapa, wiki kuanzia Ijumaa.
Sembe Dola.
Sebedona ndio inatangulia.
Yeah, Sembe Dola.
Kirikou vipi?
Nafikiri mipango tunapokuwa tunaendelea tutafuata video zote zitafuata, lakini kwa sababu tunafanya ngoma ambayo ina trend na ambayo saizi inapata airtime, ili tuweze kuongeza ule wigo wa kupata airtime. Nyimbo hiyo inacheza redioni, but vile vile inachezwa kwenye TV at the same time, inaongeza nyimbo kusogea.
Yeah.
Tofauti na Kirikou ambako sasa hivi redioni kidogo unaona kama ndio imekuwa imeenda imeishia, kwa sababu nakaribia miezi 8 toka itoke.
Yeah.
Kwa nafikiri tunaanza ngoma ambayo sasa hizi inachezwa redioni ili kuenda kupush zaidi, kwa sababu tulikuwa tumechelewa, kuna mambo ambayo yamesababisha tumechelewa kufanya videos nyingi.
Sana Sebedona.
Umeelewa?
Yep. Kundi vipi?
Kuhusiana na Central Zone kuna kazi inaendelea, solo project tunavyoendelea, kama sio Toxic ana deal na merchandise kama vile unaona ma Central Zone hood, ma Central Zone t-shirt, Central Zone ni sasa ni another way of movement. Movement inaweza kwa upande mwingine, au sio?
Sure.
Vile vile Kona alikuwa na project zake alikuwa anazileta, au sio? Nilikuwa naona mnamuoja au vipi, au vipi bwana?
Yeah, ya kazi yetu mixtape hapa.
Kwa yes, tuko pale tunafanya kazi.
Yes, time will tell.
Okay, so tunaweza kupata pia ngoma hivi karibuni ya Central Zone nzima.
Yeah. Hapana. Sio kwa sasa hivi. Mbeleni mbeleni labda. Yes. Yes, not so, too soon.
Kwa sababu saizi kila mtu yuko busy.
Yes, kwa sababu me I'm too busy working on my project.
Sikia wiki iliyopita akisema kwamba miongoni mwa wasanii ambao ameplan nao kufanya nao kazi, alitaja wasanii watatu.
Toxic iko busy na business za mashaka.
Moja wapo na jina la kwanza lilikuwa ni la kwako wewe pia. Na kuna kipindi pia tulikuwa naona kabisa alisema, alinukuliwa pia akiwa anasema kwamba kuna wasanii ambao kama akianzisha lebo jina lako pia kalitaja, itaja jamaa wa Tanga akakutaja wewe pia.
Alisema wapi? Baguje.
So na wasanii wengine lakini alitaja watatu na jina lako lilikuwepo pia. Ni kwamba unafanyaje kazi na Roma? Tunaona pia ulikuwa unazunguka naye mpaka katika show zake mbalimbali, anakutambulisha.
Ndio.
Ule mpango uliishia wapi?
Ndugu yangu. Kwa hiyo mpango ulikuwa ulienda vizuri kwa muda mfupi.
Yeah. Ulikuwa ni kukusimamisha.
Japokuwa watu wakikuona wewe uko umeshaondoka sehemu, watu wanatamani ukikuona na Roma kwamba wanione miaka 5 niko na Roma tu. Umenielewa eh?
Yeah.
Kwamba siendi popote. Na afu ingefika stage wangesema kwamba huyu naye yupo na Roma siku zote, lakini hamna chochote.
Anabebwa na Roma. Sure.
Kilichotokea ni kwamba hata yeye mwenyewe, hata studio watu hawakutarajia kwamba kwa muda mfupi vile mimi ningeweza kutengeneza njia zangu, ningeweza kutengeneza msingi wangu ambao naweza kusogea mimi mwenyewe. So imekuja kama surprise. Kwa watu wanakuwa wanafikiria tofauti kwamba hivi na hivi, lakini swala ni kwamba mimi kufanya kazi na yeye sawa, kwa muda mfupi tu nikawa nimepata vitu vingi ambavyo vimeweza kunijenga, hata nikuweza kusogeza kazi zangu peke yangu, hata muda ambao yeye yuko busy nimeweza kufanya project, nimeweza kusogeza kazi na nimeweza kusogea mpaka hapa nilipo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni njia nzuri ya kunisogeza na mimi nilitumia ipasavyo. Tofauti kama ungesema nichelewe kwamba ni tu bado niko na Roma, bado tu niko na Roma, bado niko na Roma, muda ungekuwa unaenda au sio?
Yeah, ingekuwa hata mtoto akai miaka mingi kwa wazazi, inafika muda anaondoka.
Yes. Yes, yes. Kwa hiyo yani nilitumia vizuri muda, kwa muda mfupi nashukuru Mungu amenisaidia, nimepata vitu vingi ambavyo
Belle 9 pia mna mpango gani? Naona picha zenu, yeah, kitu kizuri kinakuja na yeye pia unafanya naye project.
na Belle 9 pia ni moja watu ambao wananipa mawazo mazuri, wananisupport ni Belle 9. So big up to Belle 9 my man, najua unazindua Morogoro au sio bwana?
Yeah.
Idi Pili, salute to you blood, au sio? Na Vitamin Music Group yote Jazz. Sasa ni watu ambao wananipa njia, wananisupport au sio?
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo vitakuja ambavyo yes, itakuwa surprise nafikiri.
YouTube pia ukisubscribe utapata interview yote hapa full ambayo imetoka kusikika sasa hivi.
Yeah.
So noma sana, au sio? Lakini Du TV lili
Sembedona bwana lilie bwana, Sembedona bwana. Ndio lile ngoma lile ndio la kupigwa sana, lipigwe sana bwana, sasa ndio muda wake.
Mwambie DJ Tony sasa hiyo. Kwa tupige Sembedona, au sio?
Sembedona bwana, wewe unapiga sana. DJ Tony huyu, yani wewe unalikumbuka sasa wala Sembedona.
Na Club 7 nini pale, noma sana.
Hatari, hatari, hatari.
Oya, break fupi.